Kaniambia wewe elewa tu hivyo kaka.
Mm.
Basi mimi nikaachana naye nikarudi nyumbani, nikamwambia mama, gari ni maji marefu.
Mm. Yeah.
Kaniambia kwa nini? Nimeenda nimemwambia yule binti, nimeongea naye, nimempa maneno mengi sana, lakini ameniambia hawezi kuolewa na mtu kama mimi.
Okay.
Basi mama akaniambia, basi kama amekwambia hivyo mwanangu, kisichoriziki hakiliki, achana naye.
Yeah. Mm.
Tafuta sehemu na utafute mazingira, yani tafuta mwanamke anayeendana na mazingira yako wewe.
Sawa.
Usitafute mwanamke ambaye ni sharobaro.
Mm. Okay.
Najua nyie vijana mnataka wanawake wazuri wazuri na nini, wakati wewe mwenyewe ukijiangalia uwezo wa kumiliki mwanamke mzuri huna. Kawa ananiambia kiutani utani hivyo, basi tukacheka, mambo mengine akaendelea.
Sawa sawa. Yeah. Okay.
Basi ikatafuta binti mwingine, na yule binti mwingine akanambia ni kweli unataka kunioa, lakini sasa mna mali?
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia kwamba mali ipo ya kusuasua, lakini
Yeah.
akasema sisi nyumbani kwetu alikuja mchumba sikumpenda, ila wao walitaka ng'ombe 8.
Mm.
Kama una ng'ombe 8 mimi sina shida, mimi nipo tayari, utawatuma wazazi wako, wataenda wataongea na wazazi wangu, watakubaliana.
Mm.
Lakini kwa mazingira nayoona pale kwenu, sidhani kama utaweza kuwa na hizo ng'ombe.
Mm. Aha.
Nikamwambia usiwe na shida, wewe shida mimi nikubalie.
Yeah.
Akasema sasa,
Mm.
nikamwambia hamna shida, ngoja nipeleke taarifa nyumbani.
Ndio. Okay.
Nikaenda nikapeleka taarifa nyumbani, nikaeleza mama, nikamwambia nimepata binti, lakini yule binti kaniambia nyumbani kwao wanataka ng'ombe, alafu na mazingira ya hapa kwetu anayajua vizuri, anasema mali tutatoa wapi tumpatie, tuwapatie kwa kwao.
Mm. Yeah. Yeah.
Mama akasema wewe nenda umueleze, wewe nenda uongee naye kinagaubaga kama yupo hiari kuishi na wewe.
Yeah.
Ng'ombe 6 zipo. Tajichanga changa ng'ombe 6 zipo.
Zipo. Mhm.
Basi nikamtafuta yule binti kwa siku nyingine takriban kama siku 3, nikaja kukutana naye.
Mm. Yeah.
Nikamueleza, nikamwambia nimezungumza na mama pale, anadai ng'ombe 6 uhakika zitakuwepo. Sasa mimi kama kweli upo hiari, mimi naomba nikutoroshe, maana ule kwetu kama wewe huna mali za kutosha, lakini ukiwa kama na vimali vichache, hata kama ukitorosha watakuwa hawana namna, kwa hiyo watachukua mali iliyopo.
Yeah. Yeah. Ah, iliyopo. Ah, sawa.
Watachukua mali iliyopo kwa sababu si hamna mali nyingine. Sababu sisi tulijiandaa kwamba ng'ombe 6 ndio watakapokuja watakuta zile ng'ombe 6.
Eh. Ndio. Okay.
Basi nikawa kuzungumza na yule binti, akaambia ng'ombe, Maza ameniambia ng'ombe 6 zipo, na kama kwepo tayari hawana haja ya kuja huko, mimi nikuchukue tu tupitilize moja kwa moja, wazazi wako wataenda nyumbani watachukua kilichopo, lakini ng'ombe 6 uhakika.
Mm. Yeah. Mm. Eh.
Yule binti alichoniambia kwamba kwanza, tofauti na hapo,
Mm. Mm.
kwanza umejipanga, una nyumba?
Mhm.
Nikamwambia mimi nyumba ninayo.
Ehe.
Una kitanda? Nikamwambia mimi kitanda ninacho, lakini sio kitanda cha mbao na kitanda cha miti. Maana kule nilikuwa na vitanda vile vya kizamani, unatafuta mti ambao una design hii, miti minne, unauchimbia huku mmoja, unauchimbia huku mmoja, na kule mmoja na kule mmoja, alafu unaweka ile miti ile.
Mm. Eh. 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 Mm.
Ukishaweka ile miti ile, kuna nyingine unaikata unaifunga, unaikata unaifunga, yani unakuwa kama vile mkeka fulani hivi, alafu unaweka jamvi juu, alafu kama una kagodoro unaweka.
Sawa. Mm. Eh.
Lakini mimi kwa mazingira niliyokuwa nayo, mimi nilikuwa nalalia ngozi.
Ah, ngozi.
Nilikuwa nalalia ngozi.
Okay.
Nikamwambia bana, mimi na kitanda cha ngozi ndicho tulikuwa tunakiita. Ukisema ngozi, kwa hiyo anaelewa kwamba una kitanda cha design gani. Yaani ukimwambia kwamba mimi na kitanda cha ngozi, anajua kwamba una kitanda cha design gani.
Ah, sawa. Anajua. Okay. Mm.
Akanambia ni sawa, mazingira yako nayajua ni mazuri, sawa, yako sawa, lakini kwa maisha ya sasa inabidi kuwa na familia kwanza, inabidi ujipange.
Mm. Yeah. Ujipange kwanza.
Tafuta kwanza maisha.
Ehe.
Ukishapata maisha basi utaweza kuwa na mimi na utaishi na mimi tu bila shida yoyote.
Mm. Ehe.
Lakini ukisema kwamba sasa hivi kwamba uende ukaanze maisha na mimi, hicho ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Kwanza isitoshe mimi kuna watu wengi sana wananihitaji, ni mimi tu bado sijawa kuwakubalia tena watu wenye mali zao.
Ni kigumu. Yeah.
Sasa wewe tena ndugu yangu uchukue tena unipeleke kwenu kwanza kwenda kuanza kutarabika kunywa uji. Kajipange kwanza.
Kulalia ngozi.
Ambia kajipange kwanza.
Ehe. Yeah.
Karudi nyumbani, baza sikudanganyi, hicho kitu kiliniuma sana.
Okay.
Kiliniuma sana. Sasa naanzaje hapa?
Mm.
Mtaji nilionao ni mdogo. Mtaji ni sababu ile mahindi kipindi ile gunia alikuwa nauza shilingi 50,000.
Yeah.
Zile gunia niliziuza laki hizo 300,000.
300,000. Gunia moja.
Zilikuwa 50,000 gunia, gunia sita.
Zote. Ah, sawa.
Thamani ya 300,000.
Aha.
Basi nikaona hapa nafanyeje?
Mm.
Lakini ikabidi nirudi nipambane tu, nikauza yale mahindi yakaisha.
Mm.
Mahindi yalivyoisha sasa nataka nianze kufuata vijiji jirani.
Yeah.
Akaja akaugua mdogo wangu wa kike.
Yeah.
Kaugua sana yule dogo, kaugua sana, tukampeleka hospitali ya kijiji ikashindikana, tukampeleka hospitali ya mkoa
Mm. Yeah. Mhm.
ambaye iko Musoma.
Okay.
Tukampeleka pate matibabu pale, ikaa takribani kama miezi miwili.
Mm.
Blaza, ile pesa niliyokuwa nayo yani baada ya mpaka dogo arudi nyumbani nilikuwa nimebakiza kiasi cha shilingi 18,000.
Mm. Mm. 18. Pesa yote imeisha kwenye matibabu.
18,000. Pesa yote imeisha ni matibabu.
Okay.
Sasa nikaona hapa nafanyeje, maisha yanazidi kuwa magumu.
Yeah.
Na mimi ndio naoangaliwa, nifanyeje hapa?
Yeah.
Hapa hakuna namna.
Mhm.
Blaza, maisha yanachanganya.
Yeah.
Nilijikuta naingia kwenye kundi la uvutaji bangi, uvutaji sigara, vuta navuta navuta, hatimaye nikaja kuangukia kwenye kundi baya.
Okay. Mm. Okay.
Nimekaa siku moja nawaza, sina hata mia mbovu.
Yeah.
Washikaji wakaniendea pale maskani, washikaji watatu wakaja nyumbani pale, marafiki zangu.
Marafiki zako. Mm.
Wakaniambia, walikuwa na jina wanapenda kunitania, jina la utani, Bwana Sinya, Bwana Sinya, wewe umekaa tu hapa bana, pesa zipo, umekaa tu wajiwazia wazia, mwanaume anatakiwa pambane.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Mm. Okay.
Anambia kuna kazi gani bigi, mbona sielewi blaza?
Yeah.
Anambia kuna kazi, upo tayari kuipiga hiyo kazi?
Yeah. Mm.
Nikasema kama kuna uwezekano nitapiga, lakini pia kama hamna uwezekano sitaweza kupiga.
Okay. Mm. Okay.
Basi akaambia basi ukitoka hapo tukutane center saa 11.
Mm. Yeah.
Maana nitembelea ilikuwa kama mishale ya saa 8 mchana.
Mchana.
Kaniambia saa 11 hakikisha ukifika center ututafute, maana kule kwetu vijana wengi ikifika saa 11, 12, saa 10 wanajichanganya center, sasa tumetoka shamba.
Yeah. Okay.
Mwenye visenti vyake, vichenchi vyake, visenti vyake kidogo anaenda kufanya matumizi center.
Ana. Ehe.
Basi
Makutano, story fulani. Eh.
makutano kubadilishana.
Yeah.
Basi jamaa nilifika kweli nikawatafuta tafuta pale, wale jamaa walikuwa ni watumiaji sana masuala ya pombe nini.
Okay. Mm.
Basi nikawatafuta baya, nikaingia baya ya kwanza chafu, baya ya pili hamna mtu, baya ya tatu nikawakuta.
Yeah.
Kanikaribisha pale, karibia fresh, kaambia mwanangu karibu.
Mm. Yeah.
Kaambia mwanangu bila kuchelewesha muda, oa.
Mm.
Njoo msikilize huyu. Mhudumu akaitwa Chapu.
Aha.
Kasikilizwa pale, wewe unatumia nini?
Yeah.
Nikasema natumia soda. Acha ushamba wewe, unatumiaje soda wewe?
Aha. Mm.
Soda kitu gani wewe? Wewe unaona watu wanatumia soda hapa?
Yeah.
Sio brother, mimi hivyo sijawahi kutumia, yani sijawahi kabisa.
Yeah.
Jichanganye leo, testi.
Aha.
Basi nikaanza kunywa na changanya na soda.
Mm.
Waniagizia balimi.
Ya Balimi.
Balimi kaanza kuichanganya na soda.
Yeah.
Sikuimaliza ile balimi siku hiyo.
Mm.
Nifika nusu tu.
Mm.
Bana, ilivyofika nusu akaniambia sasa
Mm.
hii kazi tunaenda kuifanya, kwanza natakiwa uwe na roho ngumu.
Okay.
Pili, uwe na siri kali.
Mm. Okay.
Kaambia
Mm.
kweli ni kazi gani hiyo?
Mm. Mm.
Kaambia bana,
Mm.
kuna duka natakiwa tukachukue vitu kijiji jirani.
Okay. Mm.
Kaambia duka eti.
Mm.
Blaza nikawaza kwanza hapo.
Yeah.
Huko tena?
Yeah.
Huko mbona sasa
Nakuaje?
huko hamna.
Mhm.
Basi
Mm.
nikabidi wa jamani wakatae.
Yeah.
Nikasema mimi hiyo kazi hamna.
Yeah.
Hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Kama ndo hayo, mimi napenda tufanye vitu ambavyo ni vya halali.
Mm. Okay.
Nikajaribu kuwakumbusha matukio baadhi ya nyuma yaliyotokea pale kijijini, baadhi ya wezi walivyochoma moto, walivyokuwa wengine wanakatwa mikono, wengine miguu, wengine tu wanatobolewa tu jicho, anakatwa tu sikio, anaachwa.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Matukio hivyo yalikuwa yanatokea.
Alikuwa inatokea.
Ah, mtu akiiba.
Mtu akiiba, yani kule kuna utaratibu, yani kulikuwa kuna adhabu ambazo zilikuwa zinatokea. Kwa mfano kama hauna muda sana kwenye wizi, ukikamatwa, bana huyu historia yake atakuwa nao vizuri.
Eh. Eh. Mm.
Sasa natakiwa tumpe kumbukumbu ili kumbukumbu ya kazi yake hii.
Eh.
Kwa hiyo unaweza ukachaguliwa kumbukumbu. Kwa hiyo hukumu yako kumbukumbu yako
Eh.
itatolewa na raia kwamba inatakiwa uwekewe kumbukumbu gani.
Okay. Aha.
Kwa hiyo akasema bana huyo asikilizie upande mmoja.
Eh.
Kwa hiyo unakatwa sikio moja. Kwa hiyo atumie sikio moja kusikiliza.
Ah, sikilizie, yani atumie sikio moja kusikiliza. Yeah.
Asikilizie sikio moja, basi unakatwa sikio moja.
Mm. Mm.
Na tabu. Bana huyo bana huyo anatakiwa bana
Mm. Mm.
anatakiwa apige paredi.
Aha.
Apigwe paredi na maana kwamba huu mkono huu wa kulia huu paredi, si unajua?
Mm. Eh, unavinyosha hivi. Mm.
Atakiwa nyote. Sasa huu unakatwa huu.
Ah.
Huu unakatwa. Huu unakuwepo ndio makazi, unajua ukitembea.
Eh. Unacheza. Eh.
Sasa wewe apigwe paredi. Kwa hiyo unawekewa, akisema bana wewe atakiwa dance.
Eh. Mm.
Unakatwa mguu.
Mguu. Okay.
Ndio kudansi. Yaani ukiambiwa, yaani ukisikia tu anatakiwa dance, ujue mguu wewe hauna.
Mm. Ah.
Yaani ujue wewe mguu hauna.
Mguu. Mm.
Basi
Na wakataji wapo?
yani sio wakataji wapo. Yaani anateuliwa mtu yoyote kwamba simama wewe, shika hiyo panga, unawekwa kwenye gogo, kama ni mkono unawekwa kwenye gogo.
Eh. Eh.
Ni hiyo jomba, panga zimenolewa, panga zimenolewa jomba.
Eh.
Kuna panga size 18 alafu imemaliza imeungwa.
Imeunganishwa. Eh.
Imeungwa baba, hiyo mtu anakuparua huko pale.
Ah. Mm.
Size 18 alafu imekatwa imeungiwa kipande.
Aha, aha.
Basi unawekwa kama ni mkono unawekwa kwenye gogo, anateuliwa mtu, unagongwa.
Eh. Okay.
Nakaa nitulia, maisha yanaendelea. Sasa nikajaribu kuwakumbusha yale matukio ya nyuma.
Mm. Eh.
Wakaniambiaje, oh, acha uoga wewe, utajiri hauji kiivo.
Mm. Eh. Okay.
Kila mtu amepangiwa siku yake ya kufa, wale ilikuwa ni siku yao.
Eh.
Kama umepangiwa siku ya kufa, kama umepangiwa wewe utakufa kwa kukatwa na panga au kwa kupigwa na yowe, utakufa tu na yani unaweza yani kwa tukio lolote likakukuta wewe na mwenzako ndio umeiba, wewe ukafa.
Eh. Eh. Okay.
Haujafanya, umeiba kweli? Eti yeye kweli.
Yeah. Mhm.
Ambia mwanangu, hiyo kwa sasa sijawa tayari.
Yeah.
Nyie nendeni mkapige.
Okay. Mm.
Asi nataka kuondoka.
Mm.
Wale jamaa wakaniambia kwamba natakiwa uchague kitu hicho.
Kimoja.
Sisi tumekushirikisha wewe kwa kuona wewe kidogo maisha yako uliyoyapitia na maisha ya kwenu pale na changamoto ulizokuwa unafanya na kazi uliyokuwa unafanya, tukajua kwamba tumepata mtu sahihi, kumbe ni mtu mdebwedo tu.
Yeah. Okay.
Sasa fanya kitu kimoja,
Mm.
sisi tunaenda kufanya kazi,
Yeah.
ila wewe kama umekataa sawa, tukulazimishi, ila iwe siri yako.
Mm. Siongee.
Hatakiwi mtu yoyote kujua kazi tunayoifanya sisi.
Okay.
Basi bana, nikarudi maskani, nikawaza sana, nikasema sasa japo sina maisha na nini, ndo niingie kweli kwenye masuala ya wizi?
Mm. Yeah.
Hamna, hichi ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Bana wale jamaa wakawa wameenda, wamepiga dili lao, Mwenyezi Mungu akawa amewatangulia mbele yao.
Yeah.
Si unajua kila kitu unachofanya hata kama ni kibaya unaomba tu Mungu.
Yeah. Okay.
Mungu anabariki kila kitu, baya, wema, yote anabariki. Basi jamaa wakaenda wakapiga show fresh, wakafanikiwa.
Mhm. Yeah.
Walikuja pale, walikuja paka maskani pale, wakaniita, nikaenda.
Yeah.
Njoo uone sasa, wewe kuna nyanya nini, pata hela hapa.
Yeah.
Mgao pale ulipita kwa kila mtu kama shilingi 80,000 80.
Kwa wao.
Kwa wao walikuwa watu wanne.
Okay.
Kama 80,000 80,000.
Yeah.
Basi hivyo pita pale 80,000 80,000, basi kila mtu akatoa 10,000 10,000 akanipatia kila mtu kati ya wale wanne.
Kila mtu kati ya wale wanne. Yeah.
Anambia mwanangu, chukua hii hapo, sikilizie.
Yeah.
Ila nini? Natakiwa ukomae, kuna kazi inakuja mbele, hautakiwi kutuangusha.
Okay.
Usiogope, kazi hizi zipo.
Yeah.
Basi mimi bana, nilichofanya Kwa 40 nilipokea na nilienda pale nini tena, siku nimekula vizuri, nimeingia buchani nikapima nyama pale nini, kaemea fresh mamchele, kaeka maskani pale, nikapeleka maskani, nikafika pale mama akashangaa, na wewe hivi?
Mm. Ile 40 uliipokea? Mm. Mm. Eh.
Kamdanganya, nimepata kibarua kule, rafiki zangu waliokuja wamekuja hapa, tumeenda tumefanya kazi, tumegawana mgao 15,000 15, ndio maana nimeemea hivyo vitu.
Eh.
Haya, kuwa makini na kazi.
Eh.
Sawa sawa.
Mm.
Hiyo dili iliyokuwa nakuja hapo mbele sasa mjomba,
Eh.
ninakwenda umepewa dili na taita mmoja wa mjini,
Eh.
anahitaji ng'ombe 15, Maksai 15.
Masai. Maksai ni ng'ombe wa aina gani?
Maksai ni ng'ombe. Maksai ni ng'ombe ambaye ameasiwa.
Ameasiwa. Ukisema kuasiwa manake kwa anakuwa ameasiwa yule ng'ombe.
Ameasiwa. Kwa hiyo kuna design mbili, kuna kubana, kuna chuma fulani hivi.
Eh. Eh.
Kuna kama design ya mkasi.
Mkasi.
Design ya mkasi wa kubania.
Eh.
Kwa hiyo yule mkasi una uwezo wa kuibana, au ukisema bana mimi sitaki kuingoa kabisa, nataka niibane tu ipone hivyo hivyo.
Eh.
Kwa hiyo unaibana. Ila kipindi cha nyuma walikuwa wanang'oa kabisa.
Ah.
Ngome inashikwa, inachanjwa, inabinuliwa, inashikwa ile mishipa ambayo iko ambayo haimuasili. Kuna mshipa ambao hauasili unakatwa.
Okay.
Ule mshipa ukishakatwa basi unakatwa na mwingine, inang'olewa,
Mm. Mm.
inapigwa pigwa pale jivu dipu, inachomwa na PNV, basi maisha yanaendelea, ina kula nyasi.
Mm. Mm.
Hiyo inaitwa Maksai.
Kwa nini wao wanafanya vile?
Waliowafanya vile kwa sababu Maksai kipindi cha nyuma alikuwa ni ng'ombe ambaye alikuwa na pesa, sababu ukifikisha Maksai alikuwa na bei.
Eh.
Yani ukifikisha Maksai ambaye ameasiwa, alafu unajua alikuwa akiasiwa anakuwa hapandi pandi yale majike.
Eh. Eh.
Sasa yeye kazi yake nakuta ni nyasi tu, na unakuwa unamboresha na nini, unamchoma dawa ya minyoo, unampa, unamnywesha, unamuogesha.
Eh.
Kwa hiyo ng'ombe ukimfikisha mnadani Maksai, kama Maksai ambaye ameasiwa, amesimama, umemboresha vizuri kala nyasi.
Eh.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma kile alikuwa na uwezo, una uwezo wa kumuuza 700,000, 800,000. Huyo ndio Maksai.
Ah. Kwa anapoasiwa anakuwa mkubwa.
Anakuwa mkubwa na anakuwa na nyama, nyama yake inakuwa ni nzito sababu sana anakuwa hapandi pandi sana.
Eh.
Unajua akipanda hata sisi binadamu ukiendekeza sana ngono si unachuja.
Eh, mwili unakuwa.
Mwili unakuwa sasa ile kibiashara ndio wana asi.
Ah.
Kisha asi anabaki ni kula nyasi tu, anakuwa ana time na jike. Kwa hiyo anajitengeneza.
Okay, sawa.
Basi huyo tajiri akawa ametoa oda
Eh.
Maksai 15 anataka kwa bei ya 500,000 500.
Okay, okay.
Kipindi kwa bei ya laki, yani kwa bei ya 500,000 500 ng'ombe wote.
Kwa ng'ombe wote? Ah, okay, yani
Bei ya 500,000 500, yani kila ng'ombe mmoja atasimamia bei ya 500,000 500
mtakavyompelekea ndivyo atakavyolipa.
atakavyolipa.
Ah, kwa hiyo ilikuwa dili dili kidogo.
Yani ni kwamba wale Maksai, yani wale Maksai kwa mfano, yeye ametoa oda anahitaji Maksai 15 wa magendo.
Mm. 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 Yeah.
Kwa sababu Maksai kwa bei ya halali unaweza kumuuza 700,000 mpaka 800,000.
Sawa.
Lakini huyo adili wewe sio wa kwako, unacheza na muda, hauwezi ukang'ang'ania kitu.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo unapiga tu shortcut, utapiga 500,000, 500,000 mara 15 utapata ni shilingi ngapi, utatembea.
Yeah. Tutatembea. Aha.
Basi kama imetokea kitu kama hiyo, wakaniambia sasa kuna tajiri anataka Maksai 15 na kuna jamaa yetu ameshatuchorea dili, inatakiwa tukachukua huo mzigo mishale ya saa 7 night kijiji jirani.
Eh. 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 Aha. Eh. Eh.
Nikamwambia itawezekana? Akasema itawezekana.
Mm.
Nikamwambia hizo mishe nyie mmeshazipiga au ndo mnaanza?
Eh.
Akaniambia kwamba sisi tumeshazipiga, sisi tumeshakuwa wazoefu.
Mazoefu.
Nikamwambia sasa kama mmeshakuwa wazoefu, mimi itakuwa ni ngumu, sababu kwanza sijazoea kutembea usiku, sikuwahi kutembea usiku na sijui kutembea usiku.
Mm. Okay. Okay, okay.
Akaniambia wewe hamna shida, sisi hiyo kazi tuachie, tutakuonyesha jinsi tunavyofanya kazi, tutakufundisha kazi.
Mm. Yeah.
Wewe unataka nini? Ni maisha. Nikamwambia mimi nataka maisha, hamna noma.
Yeah. Eh. Uh-huh.
Basi ilipofika mishale ya saa 5, kuna sehemu tulikuwa tumekubaliana tukutane.
Mm. Yeah.
Nilipofika nikamkuta mmoja, mara kidogo wakatokea wawili.
Yeah. Yeah.
Yule wa mwisho alitukuta njiani, sisi tunaendelea na safari.
Ah, okay.
Tulivyoenda kweli ile sehemu ndo anaambia kuna jamaa tumezungumza naye.
Eh. Mm.
Sasa wao wenyewe dili walizokuwa wanapiga sio kwamba wao ndio wanaingia zizini.
Mm. Okay.
Wao walikuwa hawaingii zizini, ila walikuwa wanacheza na watu. Wao watu wao wanawapa tenda watu.
Ah, tenda. Okay.
Bana kuna huyu ng'ombe bana, kuna size ya ng'ombe anayotakiwa, anaambia kuna tunataka ng'ombe ya design hii.
Mm. Eh.
Sasa huyu ng'ombe ya design hii sisi tutakupa kila ng'ombe tutakapofanya biashara wewe utapewa 150,000 au utapewa 200,000 kwa kila ng'ombe.
Mm. Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi tukakuta tulivyoenda kweli tukakuta mzigo umeshasogezwa ng'ombe 10, maksai 10.
Yeah. 10. Okay.
Zimeshasogezwa site.
Eh.
Basi fresh ilipofika pale jamaa akakabidhi mzigo, zikahesabiwa pale chapu, wakala pale kiapo, kuna kiapo wanakula pale cha kuto kudhulumiana.
Eh.
Basi yule jamaa akarudi, sisi tukaendelea na safari.
Mm. Hao huyo jamaa ambaye ameleta hao ng'ombe, yeye ni anamiliki ng'ombe?
Yeye hamiliki ng'ombe, yeye alikuwa na yeye ni mpiga dili, ila yeye hana sehemu ya kupeleka.
Ah, sawa.
Yaani yeye ni mpigaji, yani yeye ana utaalamu wa kuingia hata zizini na akatembea na mzigo.
Ah, okay.
Lakini sasa yeye masoko kidogo yalikuwa yanasumbua.
Yanamsumbua. Sawa sawa.
Masoko yalikuwa yenyewe yanasumbua, lakini hawa kutokana na mitikasi yao na nini walikuwa wameshakuwa wenyeji na mambo mengi.
Eh.
Kwa hiyo michongo yote walikuwa nayo.
Okay, okay.
Basi fika pale wakakabidhiwa kweli zile ng'ombe,
Mm. Mm.
tukatembea tembea, tukavuka kijijini kwetu, tulipita kijijini kwetu pale pale usiku.
Yeah. Eh, eh. Usiku mnao wale ng'ombe hawapigi kelele?
Tunao wale ng'ombe. Ng'ombe wapigi kelele babu. Ng'ombe usiku nani alikwambia anapiga ng'ombe kelele usiku? Ng'ombe usiku apigi kelele.
Ah, okay, okay.
Ng'ombe apigi kelele usiku.
Eh.
Basi tukavuka kijiji kile cha kwetu,
Mm.
tukaingia. Tulivyoingia kijiji cha pili, safari inaendelea.
Eh.
Ile tunakaribia kumaliza kijiji cha tatu, tukakutana na watu wawili.
Eh. Aha.
Ilikuwa kama mishale ya saa 8, saa 9 kasoro.
Eh.
Sasa watu wawili wakatusimamisha.
Eh.
Kwa hivyo tusimamisha pale wale jamaa, kweli watu wanajiamini bana. Kuna sometime kweli mwizi na yeye anajikubali.
Eh.
Bana, vipi mbona usiku?
Eh. Mm.
Na hizi ng'ombe? Akatokea kijana mmoja pale, alikuwa amekaa kibosi bosi, alikuwa na mwili mwili.
Eh.
Kaambia hizi ng'ombe ni za kwangu, napeleka Musoma hapa
Eh.
buchani na bucha mimi pale. Sasa kuna watu tunashirikiana nao baadhi, kwa hiyo mimi ndo nimepewa nitangulie nazo kwa sababu hauwezi kuamini watu barabarani.
Eh.
Kwa hiyo mimi ndo nimepewa kama msimamizi nitangulie nazo.
Okay, okay. Eh.
Tupe utambulisho ng'ombe inapotoka na zinakoenda.
Eh.
Kaniambia utambulisho umebaki huko nyuma, na mwenyewe asubuhi atakuja na gari, kwa hiyo sisi tumetangulia.
Eh. Eh. Okay.
Basi wale jamaa wakabishana bishana pale, wakabishana bishana pale takriban kama dakika 20 wanabishana.
Eh.
Basi wale jamaa kaona kama vile wale jamaa wanazengua na wapotezea muda.
Unawazingua. Eh.
Saa ngapi waje chenchie wale jamaa?
Eh.
Chenchie wale jamaa kipigo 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 pale.
Eh.
Jamaa wakawa wameregea.
Eh.
Wakapigwa kudu, wakapigwa, wakashikwa, wakafungwa kamba, wakafungwa kwenye miti, na zile wakavuliwa zile hati zao zile, wakafungwa midomo.
Eh. Eh.
Wazee tukaendelea na safari.
Ah, sasa hao waliowasimamisha wenyewe walikuwa ni raia au ni walinzi?
Wao walikuwa ni raia tu, walikuwa mishemishe zao.
Ah.
Walikuwa wanajua kule kuna utaratibu, hata kama uko matembezi yao, unapokuwa unakutana na kitu kama hicho usiku, mishale kama hizi na mazingira yale, wizi unatokea mara kwa mara.
Eh. Eh.
Ilitokea. Kwa hiyo unapopita, unapovusha mfugo kijiji hadi kijiji, lazima uwe na barua ya utambulisho, unakotoka, unakoenda, na ng'ombe ulizokabidhiwa, umekabidhiwa ng'ombe ngapi, na saini ya bwana mifugo, afisa mifugo lazima iwepo.
Eh. Sawa. Eh. Sawa. Okay, sawa.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo yani lazima uwe umekamilisha vigezo vyote vya kusafirisha mifugo. Sasa sisi tulikuwa hatuna hata kimoja, sababu sisi wapigaji.
Mifugo sawa. Eh.
Basi baada ya kufanya vile tukawa tumeendelea na safari.
Aha.
Basi bana, kaamua siku hiyo tukatembea tukatembea tukatembea, Mwenyezi Mungu akawa amebariki, tukawa tumevuka rami.
Eh. Eh.
Ile kuingia lami, tunavuka tunaingia barabara ya pili,
Eh.
tukakutana na defender.
Defender. Aha.
Leo inaelekea saa 10 kasoro sasa.
Eh.
Inaelekea saa 10 kasoro.
Eh.
Ile fena likazungushwa.
Aha.
Weka pale.
Eh.
Watu bado wamekaza, yani mimi wakati huo yani sasa yani baada ya kuona ile ngoma tayari mikojo ikashuka ba.
Eh. Woga.
Uoga.
Aha.
Uoga tayari.
Eh.
Hapa nimeisha hapa, nafanyeje?
Mm.
Kataka kuchomoka, jamaa yangu akanishika hapa hivi.
Eh.
Shika ruksa, akaniambia usikimbie, utaharibu kazi.
Mm. Eh.
Kabidi nitulie. Kwa jamaa tukatoka pale.
Eh. Eh.
Wakashuka papa papa, tukapigwa mtukati pale. Vipi nyie, mbona usiku sana nini?
Eh.
Na kweje, mnatokea wapi na nini?
Eh.
Toa pale maswali, akatokea yule jamaa.
Yule muongeaji wa kwanza.
Yule jamaa ni mwongeaji wa kwanza.
Eh.
Akatokea, wazee vipi? Wachangamkia pale, salama salama, kwema kwema, poleni na kazi, salama salama, vipi?
Eh.
Mbia fresh. Anambia huu mzigo, kaambia kwa sababu tayari alikuwa ameshavuka kule, kwa sababu anaweza kutumia sound yoyote na tajiri anayompelekea kule anajulikana.
Eh. Ah, sawa.
Kabidi aseme huu mzigo ni wa fulani fulani, sisi ni waswagaji.
Eh. Aha.
Sisi ni waswagaji, tunatokea mnada fulani. Maana kule kwetu kuna minada ikitokea mpaka mnada uje ufanyike, ng'ombe zinatembea siku mbili tatu mpaka kuja kufika mjini.
Ah, sawa.
Sisi tunatokea mnada fulani, na kweli ukiangalia mnada ni siku mbili tatu zimepita.
Zimepita.
Kwa hiyo anaambia kutokana na umbali hizi ng'ombe zinapumzika za tajiri fulani.
Sawa sawa. Eh, eh. Ehe. Eh.
Tunataka permit zinatoka mnadani, tunataka permit za hizi ng'ombe.
Eh.
Tunataka barua ya usafirishaji, yani mahamisho, barua ya utambulisho kwamba hii ng'ombe inatoka wapi inaenda wapi.
Eh. Eh.
Na barua ya afisa mifugo inatakiwa iwe imeambatana pale.
Eh. Ehe.
Nyie kwa wapi? Kabisa sisi boss tumeagizwa, sishakwambia sasa tumeagizwa. Sasa tupewe vyote mizigo wa kwetu. Kama uamini chukua hii hapa namba mpigie mwenyewe mwenye mzigo.
Eh. Eh.
Basi yule jamaa akatoa namba, anaangalia namba. Yule askari mwenzake akamwambia achana nao waende zao, hawana issue yoyote hao.
Ah, okay, okay.
Hata ni halali. Kwa hiyo hata namba tu hakutajiwa wala nini, ile fende ikawa imeondoka.
Eh, eh. Ah, sawa.
Sisi tukaendelea na safari.
Ehe.
Basi tulivyoenda tukafika kweli jamaa akaangalia ule mzigo akaucheki, akasema tumefika sasa saa 10 hiyo sasa, kwa saa 11 kasoro ndo tuko mazingira ya ule mzee, kwa sababu kuna hazifiki moja kwa moja kwamba zinaenda zizini kwake.
Mm. Yeah. Eh.
Kulikuwa kuna chemba ilikuwa imetengenezwa, yani kulikuwa kuna kichaka, bonge moja la kichaka limetengenezwa, yani ukiona ni kichaka, yani ukiwa unatokea hivi, yani unaona ni kanjia tu kawaida, lakini kuna umbali kidogo ili kufika mle katikati, kama utatembea kama dakika 2-3.
Eh. Eh, eh.
Mle ndani pamefyekwa, yani kuna uwazi, pametengenezwa design ya zizi.
Ah, nje ni kichaka likubwa.
Yani nje ni kichaka, yani nje mkipita hivi unaona ni kichaka, ni cha kawaida, yani ni kichaka, lakini mle ndani kuna zizi liko mle na kuna watu wako mle kwa ajili ya kuhifadhi vile na zile ng'ombe, kuzitengenezea mazingira.
Eh, eh.
Maana ikifika mle
Eh.
ng'ombe inafungwa mdomo, inafungwa kwanza miguu, inapigwa chini, inafungwa mdomo, inakaa inatulia, inasikilizia.
Eh. Eh. Ah, okay. Aache mdomo wazi eh?
Ng'ombe wachu wazi inafungwa, kwa sababu ni ile ng'ombe ukiwa umemfunga miguu amelala chini, akikaa muda mrefu akijigeuza ya kwanza, akijigeuza ya pili, anaanza kulia.
Ili kulia. Eh. Ah, sawa. Eh.
Basi
Mm.
kafika mle kweli mzigo kaingizwa mle.
Eh.
Jamaa kafika katathmini ule mzigo akasema, bana kweli huu mzigo upo sawa, lakini mmeyumba pisi 5.
Eh, eh.
Ng'ombe watano sio wazuri.
Eh.
Sasa kwa ile bei tulikuwa tumekubaliana kwa hizi ng'ombe 5 nawapa 300,000 300,000.
Mm. Aha.
Ila hizi ng'ombe 5 nitawapa ile ile 500,000 500,000.
Okay, okay.
Jamaa wakakaa pale wakawaza, wakasema hamna noma, tuhesabie hela.
Eh.
Ikahesabiwa hela, ikahesabiwa hela.
Mm.
Basi tukarudi maskani.
Eh.
Rudi maskani pale nini, tukafika tukakaa, pasu ikapigwa.
Eh. Yeah.
Ilipopigwa
Eh.
wale jamaa wakasema sasa kuna kazi moja natakiwa tukaifanye sehemu baada ya siku 3, lakini tuendelee kwanza Kuweka mwili sawa.
Eh. Okay, okay.
Basi kama kawaida ya watu wa vijijini pale, wezi wa ng'ombe wakishafanikishwa kwenda kupiga mishe zao, wakifanikisha lazima kutamba sana mitaani, kula maisha sana yani.
Wewe ulipata mgao kiasi gani?
Mimi nilipata mgao wa shilingi 300,000 tu. Kwa sababu Waniambia wewe ndio unaanza kazi alafu naonekana bado haupo nanilima.
300,000.
Maana yule mwingine alisema huyu jamaa alitaka kukimbia muda tumekutana na wale wazee. Jamaa alitaka kukimbia, mimi nikamtaiti. Kwa hiyo mimi nikawa nimepata laki hizo 300,000 tu kati ule mgao.
3. Lakini zilikuwa nyingi. Kwa wewe, kwa maisha yako kipindi kile.
Zilikuwa ni nyingi, yani kwa maisha yangu ilikuwa ni nyingi. Ilikuwa ni nyingi. Sasa nikawa nawaza sasa hapa hii hata kama nikisema nipeleke nyumbani naenda kumwambiaje mama?
Okay.
Nikasema hapana. Hii hela ngoja nimtafute baba yangu mkubwa nipeleke hii hela anitunzie.
Okay.
Lakini bado akili hapo inakataa. Kama mama yako umwamini, kwa nini umwamini baba yako mkubwa? Hamna. Hapa nitacheza karata dume hapa.
Okay.
Kailisha. Ile hela nikachukua nikaitunza mimi kama mimi, nikaenda nyumbani pale mazingira yetu, nikachimba shimo, nikachukua ile hela nikaifunga kwenye karatasi, nilichukua 250,000. Nikaifunga kwenye karatasi nikaiweka. Nikafikia vizuri. Karudi mtaani na mimi naye kutamba, nikaenda nikafanya maemezi yote nyumbani pale. Sababu mimi nilikuwa kutokana na mazingira niliyokuwa nayo, kwanza kula tu penyewe ilikuwa ni tabu.
Shida.
Yaani mlo mmoja tu wa siku ilikuwa mpaka tunakaribia kuukosa mlo huo.
Mmoja.
Ilikuwa ni shida.
Okay.
Sasa baada nilipovuna chakula kiliomo, sasa mimi nilichokuwa ninafanya nikawa naemea maemezi madogo madogo ya vitu mahitaji madogo madogo ambayo yanahitajika pale Naweka.
nyumbani. Okay.
Basi hivyo nanilia hapa, tukaendelea mtaani hapa, tukala maisha. Mwisho wa siku ile dili likawa limefika. Sasa mimi kwa vile nionekana ni so shupavu sana, mimi nikapewa kitengo cha kula rada.
Kula rada.
Kula rada, yani kupima.
Cheki ramani.
Yani, Kucheki ramani kwamba zimekaaje. Sasa wewe unatakiwa utupe ramani. Nilikuwa sina simu, nikaambiwa kwamba natakiwa ununuliwe simu. Uwe na simu.
Na simu. Okay.
Basi. Jamaa kweli akufanya hima, mmoja alikuwa na simu mbili, akachukua simu moja akanipatia na laini. Nikachomeka. Basi mimi nikatumwa kwenda kusikilizia kula rada. Kaa pale kweli ile duka nililokuwa nimeenda nimetumwa kwenda kuchukua ramani. Afika pale kweli nikakaa, nikafika pale nikaagiza fegi. Kaa nikatulia, nikaagiza na keivanti ndogo. Nikakaa zangu pale nikawa tulia. Kwa hiyo yani misheni zote zilizokuwa zinafanyika pale, mzigo kuingia, mzigo kutoka, abiria na nini, mteja ameingia, nini, yani mauzo yote nilikuwa naangalia pale, nani kuna mtu atakuwa ametoka na hela au hela zinabaki mle mle.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo target pale ilikuwa wale jamaa waingie pale mishale ya saa 3
Saa 3 Usiku.
usiku. Yani muda bado, yani sema tukio tu tulipige mapema tu yani.
Mapema.
Mapema tu.
Sawa.
Basi endelea pale, baada ya kuchora ramani pale nikaona ramani hii kama vile imekaa hii ramani. Sasa tunafanyeje? Nikajibinua, nikacheki ramani, nikaambia hapa bana naona mazingira yapo sawa, lakini kuna watu kama watatu hapa sijawaelewa vizuri. Hebu ngoja kwanza. Basi kaa pale kachora chora bana, kumbe nikawa na bahati mbaya siku hiyo. Kumbe wale watu niliokuwa nimewahofia kwamba hao watu siwaelewi vizuri, wakawa ni askari siku hiyo, wakawa wamekuja doria, kumbe wanataka kuingia doria usiku.
Sawa.
Wakataka kuingia doria usiku, mimi Si hatuelewi wala nini.
Ukuelewa.
Sasa mimi nilipoambia kuna watu watatu hapa mimi sijawaelewa. Basi akaja mmoja. Mmoja akaangalia akaniambia au makoro tu hawana issue yoyote hao.
Okay.
Basi akarudi. Nikaendelea kusikilizia tu pale mpaka mishale ya saa 1. Ilipofika mishale ya saa 1, wale jamaa wakasema sasa imefika muda wa kujiandaa, sasa tuingie kazini.
Okay.
Sawa sawa. Ingia mimi zangu nikaenda kavaa zangu buti kikazi, si unajua komando.
Funga buti langu nini fresh, suruali mkanda safi, koti kubwa, mzura paka huku.
Eh.
Nilikuwa na mzura mmoja, jamaa alikuwa na mzura mmoja kwa ameutoboa hapa hivi mzura, akanipatia ule mzura mimi nikauvaa, na yeye alikuwa na mzura wake nini, tukajitinga pale.
Eh.
Mishale kama saa 10 na mishale kama ya saa 2, saa 2, saa 3 kasoro hivi.
Eh. Eh.
Tukawa tumefika mazingira kama yale. Tukawa tumekaa sehemu tumetulia.
Natulia. Eh.
Tulia pale tusikilizie, mara jamaa wa duka kafunga.
Eh.
Alipofunga alikuwa na kabegi kake na kifurushi vimfuko mfuko, inaonekana alikuwa ameemea vitu vya nyumbani kwake na yeye.
Vya nyumbani. Eh.
Basi yule jamaa alipofunga nyumbani kwake kulikuwa sio mbali sana, kulikuwa natumia kama dakika 5-6
Eh. Okay.
kufika anapoishi yeye.
Eh.
Basi yule jamaa amekaa pale mara kidogo, naye akairisha kwenda kwake, akarudi kama anaenda center.
Mm. Aha.
Basi alivyoenda center
Mm.
pale akaemeemea nini, akafanya mambo yake. Watu nakula lada, tunampimia, anazunguka, tunaangalia, anazunguka.
Okay, okay. Eh.
Basi
Eh.
alipotaka kurudi hakupitia ile njia, akabadilisha njia nyingine.
Mm. Eh. Aha.
Alipopita sababu pale alivyokuwa anafanya na niliza raundi zake zote, alikuwa anatembea na mtu mmoja, si wengine tulikuwa chemba huko.
Eh. Eh.
Nikaa tumesikia. Kwa hiyo alikuwa anatoa tu ramani, anatoa message, ingia hapa, kaingia hapa, kaingia hapa.
Eh.
Basi tukamfuatilia ile alivyozunguka, sisi tukawahi tukaenda tukakaa ndani ya kona moja ya nyumba yake.
Mm. Mm. Eh.
Tukakaa kwenye kona tukamsubiria.
Mm.
Sababu tunajua lazima aje, sababu lazima apite hapa.
Okay.
Tumsubiria. Wakati huo akawa yeye yuko mbele na yule ambao tumemtuma yule atembee naye yule jamaa amfuatilia anachofanya anaye.
Eh. Mm. Eh.
Basi ile kweli anafika na karibia kufika mazingira ya kwake pale, akala nondo.
Mm. Eh.